Tamaa inazaa penzi, penzi haramu, alafu dhambi inazaliwa. Oh, Mungu wangu! Ili kuilinda siri ya dhambi hii, Donald anajikuta katika balaa, balaa zito na mkwe wake. Na sasa ile mauti iliyosemwa tangu enzi,
Oh, mauti! Umeniponza!
No, ni balaa kubwa, balaa la mkwe Pam.
Jina langu ni Donald Masare Odomo. Nipo mkoani Singida. Mimi ni baba wa mtoto mmoja wa ndoa, anaitwa Bosco. Nimezaa na mke wangu Sonia, na sasa hivi ni mjamzito, maskini ya Mungu. Mungu akitusaidia, ndani ya mwezi mmoja na nusu tutakuwa na mtoto mwingine. Lakini tamaa imeubeba moyo wangu, na sasa nimefanikiwa kupima virusi vya ukimwi mimi na Nasra. Na kwa kweli namshukuru Mungu, si yeye wala mimi niliyekuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tuko salama. Natangaza habari njema kwake kwamba niko tayari kumfanya mke wangu wa siri, kumjengea nyumba, kuzaa naye watoto na kuishi naye kama mke. Nimekusudia kwa kweli. Nimeamka asubuhi mwenye furaha tele sana. Nimekimbilia ofisini, yeye bado amelala. Hatimaye imefika ile siku ambayo jana nilikudokeza kwamba ninahitaji maombi yako kuweza kufika na kuisimulia. Hii ni moja ya sehemu ngumu sana ambayo wakati wote ninapoisimulia, endelea kuniweka kwenye maombi ili niweze kusimulia mpaka mwisho, maana naona kabisa ninashindwa. I love you baby. Nitarudi saa 4 mama. Pole kwa uchovu. Nitakuletea simu nyingine mpya, wala usihangaike kuwaza ile uliyoisahau nyumbani kwako. Nataka leo tushinde wote nyumbani. Asante sana kwa penzi lako. Nikavaa viatu huyo, nikatoka kwenye gari tap mpaka ofisini saa 3 kasoro. Balaa.
Balaa.
Nilikuwa ni mwenye furaha sana siku ya leo. Kila mtu nilimsalimia kwa bashasha kubwa, na halafu nikatangaza ofa ya chai leo kwa kila mtu. Nikaenda nikaishughulikia ile email, halafu nikawa na utafuta upenyo wa kuondoka mapema, lakini kukawa kunatokea delay kila mara. Mara ikatokea kesi nyingine iliyochukua muda mrefu sana. Kesi ya mwanajeshi mmoja ambaye akaunti yake ya pesa ilikuwa imefungwa na makao makuu baada ya mjinga mmoja kuiripoti. Baada ya kufuatilia sana, majibu yakawa kwamba akaunti yake itafunguliwa ndani ya siku 30. Hapo ndio kazi ilipoanzia. Akagoma kuondoka ofisini, akidai kwenye akaunti yake kuna milioni 2 muhimu na lazima azipate leo. Na kama unavyojua ni mwanajeshi, nimekuambia. Ilikuwa ni saa 4, saa 5, mara saa 6 mchana. Makao makuu wakatuagiza kumpatia milioni 1 walau, na kwamba pesa nyingine iliyobaki basi ataipata akaunti ikifunguka. Mi muda wote akili yangu ilikuwa iko nyumbani, nikimuonea huruma sana Nasra. Labda ananisubiri sana mtoto wa watu. Da! Yaani nilimchukia sana huyu mwanajeshi. Mtu unang'ang'ania, ushaambiwa akaunti yako imefungwa, hela si zipo utapata. Haya, tumekupa milioni 1 basi nenda. Kama maneno haya angekuwa anayasikia yule mjomba, da. Vichurachura vingenihusu sana, na mimi sikutaka ugomvi, nikawa mpole kabisa. Mpeni nani na soda, juisi, brother unakunywa juisi. Saa 7 mchana ndio alikubali kuondoka, na mimi nikapata nafasi ya kutoka hapa ndani. Nikawahi kwenye gari huyo mpaka sokoni. Nikachagua kuku mmoja mnono, akachinjwa, akanyonyolewa na kukatwa katwa. Nikambeba huyo kwenye gari mpaka tena nyumbani Jinere.
Ndiyo, nakaaje mbali na uwaridi bwana. Nikafungua mlango taratibu na mluzi juu, lakini ndani kulikuwa na ukimya sana. Hakukuwa na sauti ya TV wala redio. Nikaangaza huku na huku, wala sikumuona Nasra. Nikapitiliza hadi jikoni, nikaweka ule mzigo wangu kimya kimya wa kuku, na wala sikuona dalili yoyote ya shughuli mpya hapa zaidi ya ile iliyofanyika usiku. Nitakuwa nilimchosha sana. Ule mchezo ule nilijua tu lazima ungeamka saa 3 saa 4 we ningekukubali. Labda mimi sio Odomo bwana. Nilijisifia ujinga wakati naelekea chumbani. Babe, be. Kumbe hufai kuwa mke bwana. Unalalaje mpaka saizi eh? Nilisema huku nanyanyua mkono wangu kuangalia saa ya mkononi. Ona ni saa 8 kasoro 10. Ona. Na. Nilisita nikainama chini kukagua vizuri. Yaani vile vipimo vyetu vya usiku vilikuwa pale pale. Zile zawadi zangu nilizompatia usiku zilikuwa pale pale. Vile vile tulivyovitelekeza ndivyo vile vile vilivyokuwa. Yaani ni kusema hapakufanyiwa usafi hata kidogo. Nikanyanyua shingo yangu, nikatazama juu ya kile kimeza kidogo cha kitandani. Ile karatasi yangu na pesa vilikuwa pale pale, vile vile nilivyoviacha. Nikahamisha macho yangu kitandani. Kifua changu nusura kitoboke kwa mapigo ya moyo. Nasra naye vile vile, jinsi nilivyomwacha amelala, alikuwa vile vile hata sasa. Mungu wangu! Niliamka taratibu huku nikitetemeka ile mbaya, nikapiga hatua za woga. Alafu nikaanza kupata wazo la faraja muda huu kwamba Nasra ameamua kuigiza ili kunitisha. Na huu sio utani mzuri bama lake, utaniua na. Nilifika kitandani hatimaye, nikasimama karibu kabisa na kichwa chake. Na alikuwa amelalia tumbo na kichwa amekichimbia upande ule. Nikashikashuka kwa utulivu sana, huku bado natetemeka. Nikafunua mpaka nusu ya mgongo, kwa kuwa alikuwa hajavaa kitu chochote ndani. Na. Niliita taratibu kwa woga, nikihema kama mtu aliyekimbia mbio ndefu au kama bata aliyepigwa manati. Nasra hakuitika wala kutikisika.
Na.
Niliita kwa sauti ya juu huku namgeuza kwa nguvu.
Yamenikuta dira sina, machoni kiza sina nuru, mwanizunguka kuniliwaza, yani nakufa barubaru.
Nilirudi nyuma kwa uoga, nikapamia vitu, nikadondoka chini.
Nikaweweseka sana. Safari hii moyo wangu ukidunda kila mahali, kuanzia miguuni nikausikia, tumboni moyo ukadunda, kifuani ukadunda vile vile, mikononi mpaka kichwani niliusikia moyo wangu ukidunda. Yaani mpaka nywele zangu zilikuwa zinadunda mapigo ya moyo mimi. La, nikajivuta nyuma mpaka kwenye kona ya ukuta na kabati, nikajikunyata kwa woga. Alafu baada ya dakika kama 5 hivi nikaangua mwano mkubwa, kelele, Nasra! Oh, Mungu wangu! Nasra! Nasra! No, hapana. Huwezi kufa kaka, no, acha utani. Na Nasra, umenifanyia nini mama? Umenifanyia nini? Na huwezi kufa, huwezi kufa, huwezi, haiwezekani, no. Haiwezekani. Na no, na angalia, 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 nimekuja tena mimi. Mimi si ulikuwa unasema unataka kuzaa na mimi mama, nimekuja, niko mimi nikwambia nitakujengea ya Mungu, amka na kuoa. Na muache yule mwanamke, mimi nafunga ndoa na wewe. Na hapana, haiwezekani. Na hey, na acha utani, acha utani, na mimi mwenzako na pressure takufa. No, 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 no. Sasa usipige kelele, usipige kelele, usipige kelele. Usipige kelele, usipige kelele. Nisamehe, sijaua mimi. Mimi sijaua. Nani sijaua nani na no, no, huwezi kufa, huwezi kufa, huwezi kufa. Na huwezi kufa, huwezi kufa. Mimi sijaua. Siwezi mimi nitakuuaje wewe? Nitawaambia nini watu mimi sasa? Sasa nilirudi kitandani, nikaanza kumtikisa Nasra.
Hata maneno sina, hata usemi sina, hata ujanja sina wa kufanya ya dunia. Namwona mama, namwona baba, nawacha nyuma kwa machozi wananililia. Yani kifo.
Ni wazi kwamba Nasra hakuwa katika ulimwengu huu tena kwa muda huu. Yaani, kwa maneno mepesi, Nasra alikuwa amefariki dunia. Na huo ndio ulikuwa ukweli bwana. Lakini mimi wala sikukubali, wala sikutaka kuamini. Niliingia bafuni, ngoja, nikatoka mpaka sebuleni, nikaenda mpaka kwenye friji, nikachukua maji ya baridi, nikaenda nayo mpaka chumbani na kummwagia kichwani. Na lakini wapi, na wala kushtuka, kutikisika, wala kufanya jambo lolote lile. Nikaachana na maji, nikaanza kumminya kifua, lakini wapi na lakini wapi, walai tena. Nilitumia zaidi ya nusu saa kuhangaika kumwamsha Nasra, lakini hilo wala alikubadili ukweli wa mambo kwamba Nasra alikuwa amekufa. Nasra alikuwa amekufa, amekufa katika chumba changu kitandani. Nililia kama mtoto kwa kuchanganyikiwa na hisia za uoga, huku nikikimbilia sebuleni sasa. Na uliniambia nataka uzae watoto wazuri, na mimi ulikuwa unanipenda siku nyingi Nasra, uje kufia kweli kwangu. Kama kweli ulikuwa unanipenda, kwa nini usinge baki kidogo, amke kidogo tu, amka tubadilishe historia. Na yamenikuta mimi. Na mimi basi tena, na ungeamka kidogo tu nisikilize mimi. Sasa unaondoka na ulisema utazi. Nimekuletea na kuku na uje upike vivi tule tushinde pamoja. Hujaamka. Amka kidogo tu bibi, kidogo.
Ona mimi navumia. Na kama unanitania unakuwa unanikosea sana. Mimi nitafanya nini mimi sasa? Nilisema nikilia machozi ya damu, lakini ukweli wala hukubadilika. Nifanye nini ndio swali gumu zaidi kwangu wakati huu. Itakuwaje kama mke wangu hatajua? Itakuwaje kama Nasra amekufa kweli? Niliitwa na jela bila wasiwasi. Yaani nitasema nini mimi kieleweke? Nililia sana, dunia ilikuwa imenipa mgongo tena kwa mara nyingine. Sasa nilikuwa nimeanza kuishika adabu yangu mimi. Kwanza kila kitu kitakuwa hadharani kwamba nilikuwa natoka nje ya ndoa. Hayo mengine ndio nisingetamani kabisa kuyasikia. Nilikimbia Dodoma kwa uovu ambao kwa sasa nikiulinganisha na huu naona ni mdogo kuliko ule. Da! Kila nilipowaza jela nilichanganyikiwa kweli. Yaani nilikaa nikalia, hata sijui nilikaa mpaka muda gani kwa kweli. Nadhani ni zaidi ya saa moja hapa. Baadaye nikakurupuka na kuondoka kwangu nyumbani haraka sana. Nikaendesha gari, hata sijui naenda wapi. Nilivuka na kupaki gari porini, nisijui hata naenda kufanya nini. Nikakaa huko kwa saa 2 na zaidi hivi. Nilifuata barabara ya Mtipa nadhani. Nikaenda huko nikakaa, nikalia, nikalia sana, alafu nikageuka. Nikaona sasa hapa dawa moja ni kukimbilia tu sehemu salama ni polisi. Nikaongoza gari yangu mpaka maeneo ya kituo cha polisi. Bora nijisalimishe mapema. Mshahara wa dhambi ni mauti, na mauti yenyewe ndio hii sasa imeshanikuta mimi.
Hakuna time moja naishangilia, nikitazama kushoto kulia, naiona yangu familia, yani imejinamia. Kifo, kifo, kifo kweli ni fumbo. Nani, nani nauliza?
Hakuna msaada wowote. Mikono yangu haina nguvu tena, miguu yangu haiwezi tembea. Mikono yangu haina nguvu tena, miguu yangu haiwezi tembea.
Nilienda hadi karibu na kituo cha polisi kikuu mkoani Singida, lakini moyo wangu uliogopa. Nilipofika maeneo haya, nikaongeza mafuta nikapitiliza mpaka bwawa la Kindai, nikakaa huko mpaka jioni. Licha ya kukaa muda mrefu, lakini wala sikupata jibu la nini cha kufanya. Kitu pekee nilichokumbuka ni kurejea nyumbani nikiamini labda huenda nikamkuta Nasra ameamka. Lakini mambo yalikuwa vile vile, Nasra alikuwa vile vile, chumba changu kilikuwa vile vile. Nikatoka hapo haraka haraka tena mbio mbio mpaka mjini. Nikanunua perfume zenye nguvu sana. Nilijua wakati wowote utafika maiti hii itaanza kutoa harufu bila ya shaka. Nikaenda baa, nikanywa sana, nikanywa sana, nikarejea kwangu usiku wa manane. Nikalala sebuleni mpaka asubuhi. Nikapiga perfume nyingi na kuondoka baada ya kujiandaa hapa. Sikuweza kukaa ofisini hata kwa dakika 20, hata kwa dakika 20 nikaondoka. Nikazunguka mji kama taira, nisijue cha kufanya. Ndani ya nyumba tayari kuna mwanamke amekufa. Siku nzima imepita. Nasra maskini, mtoto wa watu, mtoto wa watu, labda asingekufa, asingekuja kwangu. Nisamehe mimi Nasra. Ningejua kama unaweza kufa baada ya kukutana na mimi, hata nisingekubali kufanya hilo jambo. Nisamehe Nasra, wewe hauna ukimwi Nasra. Sasa kwa nini unakufa Nasra? Ulikuwa muda wa kuiambia dunia kwamba wewe uko salama. Umeniacha kwenye kona mbaya. Ona sasa, nilizunguka mjini kama taira nisijue nafanya nini. Leo ilikuwa ni siku ya pili, sijala kitu zaidi ya pombe, na ajabu sikupata njaa yoyote ile tumboni. Saa 10 jioni nilirudi tena nyumbani. Nasra alikuwa bado yuko vile vile. Vile vile.
Alafu katika vurugu zangu za kichwa, mara jina la mzee Chodo likakatiza kichwani. Hata sikuwaza mara mbili mbili. Nilitoka mbio mbio mpaka nyumbani kwake. Watoto wake wakaniambia ameenda kwenye kahawa na simu yake ameacha nyumbani kwenye chaji. Da! Nikaendesha gari mpaka pale Jineri kwenye vijiwe vya kahawa. Nikaanza kumtafuta mzee Chodo. Sasa niliona msaada wangu utatoka nje ya akili yangu tu, si kwangu, maana akili yangu tayari ilikuwa imeoza. Na akili yenye tatizo kamwe haiwezi kutafuta ufumbuzi wa tatizo hata siku moja. Baada ya vijiwe viwili vitatu, hatimaye nilimpata mzee Chodo akiwa nyumbani kwa mzee Sima. Wao walikuwa wakipiga zao story. Na bahati nzuri wazee wote hawa wawili niliwahi kuwasaidia kwa nyakati tofauti.
Pole mwanangu, umehangaika kunitafuta, ni baba mzee mwenzangu.
Afadhali hata hivyo nimewakuta wote wazee wangu. Mimi wazee nina tatizo kubwa kubwa. Wazee wangu, naomba tutafute mahala tuongee jamani.
Wewe ni kijana wetu, wala hujawahi kulalamika. Hujawahi kulalamika tatizo lolote. Kwa nini tusikoseke? Nize eti mzee Sima. Sasa unataka tuzungumzie wapi mwanangu? Chu.
Popote tu wazee wangu, lakini sio hapa. Twendeni tukaingia kwenye gari yangu. Yaani wazee, mimi nakaribia kuchanganyikiwa wazee wangu. Pingamizi wala hawakuwa nalo. Tukaingia kwenye gari au tukatokomea. Nikaendesha mpaka viwanja vya Mandewa, kilomita 5 kutoka Jineri, kama unaelekea kijiji cha Sepuka hivi. Nikapaki gari pembeni. Alafu bila kushuka niligeuka na kuzungumza nao wakiwa wameketi siti za nyuma. Wazee, mimi kijana wenu napotea. Nisaidieni wazee wangu, mimi sijaua walai tena. Nilitoka tu nikamwacha kitandani, sasa
Tulia tu, wala usilie mtoto wetu. Chu, chu, chu.
Nilipopata sehemu ya kulilia, nililia sana. Nililia nikijionea huruma mimi na nafsi yangu. Maisha yangu yalikuwa yanavurugwa kabisa na tukio hili baya.
Tulia kijana, tulia, wala usilie, kwa hiyo maiti iko kwako.
Ndiyo mzee, kama nilivyowaambia.
Haya, twende kwanza tukaone hali halisi.
Balaa. Balaa.